Serikali imetia saini mkataba na mamlaka ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ambapo imeunda timu ya washikadau mbalimbali itakayosaidia kutoa huduma kwa watakaotumia uwanja huo. Kulingana na waziri wa usafiri Davis Chirchir, uwanja huu ni lango kuu la usafiri katika ukanda wa Afrika Mashariki na kuboresha JKIA kutaimarisha uchumi wa taifa hili.
This milestone today represents a shared commitment by government ministries, agencies, and stakeholders to position Kenya as a leading aviation hub in the region and beyond. The aviation sector, ladies and gentlemen, is a critical pillar of our economy, serving as a gateway for trade, tourism, and international connectivity. Recognizing its importance, the government has prioritized reforms aimed at enhancing operational efficiency and customer experience at our airports.
Waziri wa Utalii Rebecca Miano akibaini kuwa kuboreshwa kwa uwanja wa JKIA kutakuwa nguzo muhimu kuafikia lengo la taifa la Kenya kupata watalii milioni 5 kila mwaka ifikapo mwaka 2027.
For the tourism sector, this is very monumental, even as we gear towards achieving the steep targets that we have of welcoming 5 million international visitors annually from the year 2027, the airport customer experience is critical to supporting our target. As a ministry, we are also working together with the Ministry of Transport, KAA, to open a customer service or an information center for tourists, and also working on branding our airport appropriately so that from the word go, everyone can experience the magical Kenya brand.
Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na aliyeshuhudia zoezi hilo la kutiwa saini kwa mkataba huo akibaini kuwa wizara yake itahakikisha usalama katika uwanja huu umeimarishwa, kwani unaweza tumika kuingiza dawa za kulevya na wahamiaji haramu humu nchini.
The processes within the airport should be able to detect any contraband, illegal goods, issues to do with illegal immigrants and persons who should not come through, especially criminals who should not visit our country. We have signed this charter today to promise the people of Kenya that we will act professionally and that our team at the airport will work in the spirit of whole government approach.
Let us reaffirm our collective resolve to implement the JKIA Service Charter effectively. Together, we can deliver an exceptional airport experience that reflects Kenya's status as a premium destination for business, leisure, and investment.
Isaac Musyoka, Undugu TV.